Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Big Talent TZ. Kwa mara nyingine Big Talent TZ imepanga kuwaburudisha, kuwafurahisha na kuwaletea kila kinachoendelea katika ulimwengu wa kidigitali. Na leo mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ nimekuletea kitu ambacho na imani utajifunza na utaelimika kutokana na hii video ambayo leo nitaelekeza mwanzo mpaka mwisho. So stick na video hii mpaka mwisho, utaelewa kitu gani ambacho leo mpenzi mtazamaji nimekuandalia. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel hii na kushauri usubscribe, unaweza ukalike, unaweza ukashare, unaweza ukacomment chochote kutokana na hii video na ukasuggest kitu gani ambacho unataka mpenzi mtazamaji wangu nikuletee katika video ambazo zinakuja hapo mbele. Je, unafahamu ni umbali gani ambao ameshauriwa mtumiaji wa simu ya smartphone au ya button kuitumia katika matumizi yake ya kila siku kutoka katika upeo wa macho yake na umbali ambao ameshikilia hiyo simu yake? Hii imeshauriwa na wanasayansi na makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa yakitengeneza hizi simu kutokana na takwimu ambazo zimetoka mahospitalini zikielezea watumiaji wengi wa simu wamekuwa wakipoteza nuru katika macho yao au wamekuwa wakipata matatizo mbalimbali ambayo yamepelekea kuto kuona vizuri na kupata matatizo kama ukavu macho. Je, simu yako unaishika katika level gani? Level ya juu, level ya katikati au level ya chini? Je, ni umbali gani ambao umeelekezwa mtumiaji wa simu kutoka katika paji lako la uso, au nikimaanisha umbali wa macho yako na mkono ambao umeshikilia ile simu? Weka simu yako umbali wa futi 1 ambayo ni sawasawa na sentimita 30. Hii ni sawasawa na urefu wa rula ambazo tumekuwa tukizitumia mashuleni. Ukikalkuleti hii futi 1 kwenye inchi unapata inchi 12. Weka simu yako katika umbali wa inchi 12. Mapendekezo mengine ya wanasayansi yamesema ni bora zaidi ukaongeza inchi kufika mpaka inchi 20 mpaka 28 ambayo ni sawasawa na sentimita 50.80 ambayo sawasawa na futi 1.8. Vile vile wameshauri matumizi ya simu yasifanyike sehemu ambako kuna mwanga mkali, especially jua ambalo ni kali zaidi, au kushusha mwanga kupitiliza kunaweza kukakupa shida kwenye kutazama simu yako. Tumia dark filters ambazo zinatambulika kwa jina la dim. Hizi ni application ambazo zinapatikana Play Store, zinasaidia kwenye kipindi cha usiku kupunguza mwanga ambao unaweza kukuletea matatizo kwenye giza. Application hizi zipo za aina tofauti tofauti, utaangalia ipi ambayo inakufaa, then unaweza ukadownload na ukaitumia endapo utakuwa unahitaji kupunguza mwanga wa simu yako kipindi cha usiku. Huenda somo hili likawa gumu kwa upande wako kuweka umbali wa inchi, futi au hata mita, lakini kila kitu ni mazoea. Endapo utakuwa unahitaji kuprotect macho yako, unahitaji kuprotect layers za macho yako, na kushauri uwe na mazoea ya kuweka mbali smartphone yako au simu yako ya button ili kulinda macho yako. Natumai umeelimika mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ kwa somo ambalo nilikuandalia siku ya leo, na kushauri uendelee kuwa karibu na Big Talent TZ, uendelee kupata vitu mbalimbali vya kiteknolojia kutoka katika chaneli yako pendwa ya Big Talent TZ. Mpaka wakati mwingine tena nitakuja na vitu vizuri kabisa ambavyo vitakuwa vikiendelea kukuelimisha siku zote.